Bwana, hiyo nini muache hapa hivi.
So Mr. Speaker, mimi nitaingia kwa mada direct, nimeisikiza vile mada imesema.
Ma mara ng'ato simbe mak simba. Idwa nyiewo stand
Na nitaongea kwa Mudavadi. Oh, nitaongea kwa Mudavadi.
anabro record baadaye.
Angalia kamera.
Ma wuoyo mag iwelo
Wanataka sauti.
Ongeza tu sauti.
Nitaongea kwa Mudavadi. Mada ya Mudavadi na hii ya pili ya IEBC. Ambapo wamesema kuwa Mudavadi, mimi kenye najua ni Mudavadi 2027 mwenyewe alishatangaza akasema ya kuwa baada ya Rais Ruto kutoka, yeye ndiye ataongea baada ya hapo. So mimi naweza waambia ni hii. Kama Mudavadi ataongea baada ya hapo, tutulie tuone anaweza sema nini. Lakini mambo ambayo mnatuambia, mambo mengine ambayo mnatuambia ya IEBC, ati mnaona kama IEBC iko na haki ama haina haki. Tujua IEBC ni ile ile. Hakuna IEBC nyingine tofauti ambayo utakuja kuiona. Kama 2022 wale wa IEBC wanne walijiondoa na watatu wakatangaza uchaguzi. Tujua hata bado ikifanyika 2027 hivyo, bado yale yale yanatangazwa tu ambayo tunaona yanatarajiwa kutangazwa. Tusione IEBC nyingine tofauti kuliko hii. Then nataka kuongelea mambo ya, kuna members mwingine alikuwa hapa ambaye alitangulia kufika hapa akasema ya kuwa 2027 akajiita Gen Z kwanza, na mimi naona mtu ako na nywele white anajiita Gen Z. Tuache kujificha nyuma ya Gen Z. Tukuje na ile protocols ambayo inasaidia mwananchi wa kawaida. Ukijificha nyuma ya Gen Z hakuna kitu ambacho tusaidia, kwa sababu Gen Z ni kabila zote. Siwezi kosa kuangalia share yangu kama Mluya kwa serikali, niangalie share ya mtu mmoja tunatembea. Kwa serikali kuna Oparanya pale, kuna Musalia na kuna Weta. Nikose kuangalia share ya watu watatu, nikuje kuangalia share Natembeya, itanisaidia na nini? Kama wewe ni Mluya nakusaidia na nini? Wacha niendelee kujibu. Kuna huyu Mkisii amekuwa hapa akaongea kitu moja.
Order, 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 order. Hapo order, order. Ni member. Order, order. Ule anaitwa member.
Oh, ni member.
Ni member.
Lakini anajiita Kisii.
Lakini anaitwa Walter. Ni member anaitwa Walter. Order, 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 order. We, alafu hiyo kelele inyamaze hapo. Alafu hebu rudia hii kitu umesema hapa, sijasikia vizuri. Hii ya Waluya Natembeya na unafuata watu wenye wako wapi?
Nimesema hapa nafuata shares.
Yes.
Kosi huyu no, Mbuta Lukasa alituambia, Gachagua huyo alituambia kuwa tuangalie shares kwa serikali. So kama wewe Mluya hapo angalie shares yako kuanzia sasa ni gani? Utapata share mtu mmoja, acha share watu watatu. Kama Mluya. Sawa, wacha nimalizie.
Bwana, kama uko na swali inua mkono uulize.
Inua mkono.
Wewe ni Mkuria na unauliza inasaidia Mluya na nini? Wewe uko na swali?
Sogea ulize swali.
Kuja uulize swali tena unacheka.
Habari zenyu wote mamemba. Mimi naitwa Leonard. Natoka Nambale. Huyu amesema natoka Butula. Mimi natoka Nambale. Hapo kwa Mlanya. Ndio.
Sema hadi kwa mlango yenu.
Uliza swali, uliza swali.
Oda, anajiintroduce bwana.
Lazima uonekane. Mimi naleta mada kidogo tu na nachangia ama
Swali, swali.
Muulize swali, umesema swali.
nauliza swali.
Yes.
Kuna Oparanya,
Natembea.
kuna jana natembea yuko kwa serikali, kuna Oparanya, kuna Mudavadi na kuna Weta. Mimi kama mwananchi wa chini pale Nambale nafaidika na nini hawa watu watatu kwa serikali?
Sawa sawa. Sawa, swali nzuri sana.
Sasa wacha nijibu member.
Bwana mnyamaze hapo hivyo.
Wacha nijibu members mwenye ameuliza swali ya kuwa anasaidika na nini kwa watu watatu. Sasa wacha niulize, kama Natembeya huyu mwenye unaongelea hata sasa hii mwenye unafaidika na yeye yuko kwa ofisi sasa hizi. Mkaleni assistant yake ndio kwa ofisi. So na hao wengine tumeshaona tayari wako ofisi. So hakuna kitu tunafaidika nayo na tayari huyu ni mtu mwenye tayari kuna matumaini na yeye kuliko afadhali kenye umeona ama kenye hujaona. Afadhali kenye umeona. Mimi naona hivyo, afadhali kenye umeona kuliko kenye hujaona. Mwisho nilikuwa nataka kumalizia na Walter alikuja hapa na mada ya kuwa na tene nani Matiang'i. Mbona watu wanaangalia Matiang'i sana, zaidi ya Matiang'i sana, na wanaona Matiang'i anaweza prosper. Mimi naona hivi. Kama Matiang'i ameenda matanga ya Bridget Njoki na atembea ni Matiang'i mwenyewe 2020 akuwa nini CS Interior Hakwenda matanga Bibi Pendo na ameenda matanga na hata hakuna kitu ameongea. So nataka kuuliza Walter kama atuambie hakika kama Matiang'i yako fair na Kenya anafanya ama kuna mahali anatupima. Ni hayo tu.
Tusikizane. Asante sana Bwana Spika. Kwa majina mimi kawaida ni Walter kutoka Kisii, na mimi ni yule ambaye anauza Matiang'i hapa, na sisi tuko na imani 2027 tunaenda kuchukua hii kiti asubuhi na mapema. Sasa wacha niambie ndugu zangu, mambo ya IEBC, Wakenya wenzangu, sisi timu Matiang'i, timu opposition, timu one term, hatuna shida na IEBC. Wekeni yule mwenye mnataka hapo, sisi hatuna shida nayo, lakini wahakikishia leo, haki ya Mungu, ile kura tunaenda kupiga kama Wakenya, hata nyinyi mtashangaa, hata wenye mnasema mtaiba, tutashangaa mtaiba nini? Bwana Spika, mimi wacha niwaambie leo hii, na siogopi kusema, tunawajua nyinyi mnasema 10 bila break, kura hamuna. 10 bila break, hamupigi kura, munaenda kupigia nani? Bwana Spika, muna kuanga na mtu wa kupigia kura, amumpigiangi. Sasa Ruto ndio mnaenda kupigia, mnakuja kudanganya watu hapa eti mnaenda kuingia asubuhi na mapema. Asubuhi ya mapema ya nani? Bwana Spika, mimi waje niwaambie, na nawaambia leo for free, kiti ya 2027 tunaenda kupata, na nyinyi tunawajua, tunawajua tu venye mnasumbua. Mtatusumbua kidogo, tutawaleta ndani. Tunawajua tu, tunawajua, tunawajua tu, kwa sababu Bwana Spika, hao watu hawapigi kura, kazi yao ni kudandia vitu ya watu. Tunawajua, mtakuja kudandia kiti ya Matiang'i na sisi tutawakaribisha hata kama mtutaki.
Waroge hao, rogeni hao.
Saa hii Bwana Spika, hao watu wanasema ati sisi ni wachawi, sisi sijui nini, na mimi nataka niwaulize, wakati tumesimama na nyinyi miaka nenda rudi, hamkujua sisi ni wachawi?
Ala, waulize,
Saa hii ndio mkuja kubeba mdomo Nairobi, mnasema sisi ni wachawi. Bwana Spika, sisi tunawaambia for free hapa, hata kama mnadharau Mkisii, hata kama mnadharau Ache, huyo ndio president 2027.
rogeni hao.
Matiang'i alituua.
Bwana Spika, Ali, Bwana Spika, wacha nikumbushe watu hapa. Saa hii mnasema, na nimeshangaa leo Bwana Spika, ati wanasema ati wanataka kusupport Muluya 2027 2032. Waluya kuweni macho, hao watu ni wakora, hawawezi wasupport.
Tunawajua,
Kama wanataka kuwasupport, wawasupport 2027. Kwa nini wanawapeleka 2032?
tunawajua, tunajua,
Wao ni wakora. Saa hii wanakaa kwa Ruto kiukora ukora tu, wanadanganya Ruto 10 bila break. Na utaona hapa hawawezi pigia Ruto kura, ni wakora hawa watu, wakora kama kitu kingine.
tunawajua.
Lakini cha muhimu, Bwana Spika, sisi tunawajua ukora yenu tumezoea, tutawashinda, tutawakaribisha na hiyo ukora yenu na maisha itaendelea, Bwana Spika. So naambia Wakenya, don't lose hope in your country. A man is coming from US ambaye anaitwa Matiang'i. Na mimi nashangaa ya mwisho, Bwana Spika, eti watu wanalia hapa eti Gachagua ameenda US kukutana na watu. Wewe kama huna mtu wenu wa US, kaa Kenya. Watu wenu hawako US. Nani Bwana Spika, tuambiane. Kuna Mluya US, kuna Mjaluo US, akafanya nini? Hakuna. Nani anafanya nini, Bwana Spika? Bwana Spika. Sasa Bwana Spika, nikimalizia, order. Waambie wanyamaze nimalize. Nikimalizia Bwana Spika, wacheni wale watu wako na watu wao US waende. Nyinyi kama hakuna watu wenu US, kaa Kenya. Kama hamuna kitu ya kufanya US, kaa Kenya. Wivu ya nini na Wakikuyu wako US? Wivu ya nini na Wakisii wako US? Nyinyi hamuna watu wenu huko, kaa Kenya. Thank you very much.